أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلقنا وخلق كل شيء وأوجدنا وأوجد كل شيء. أشهد أن لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Watukufu wana darsa wenzangu, tunastahiki kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa neema zake anazoendelea kutuneemesha. Tunamuomba Allah azidumishe neema zake kwetu katika maisha yetu ya hapa duniani, kaburini na siku tutakayokutana naye, ili sisi tuwe miongoni mwa waja wake waliowema watakaokuwa wanastahiki kupata pepo za Firdausi kwa rehma zake. Allahumma ya Allah, taqabbal du'aana ya Allah, waj'alna birahmatika min ashabil janna. Darsa letu bado linaendelea katika Suratu Tauba. Suratu Tauba imeeleza kwa urefu visa vya wanafiki ili kutuweka wazi Waislamu kuwajua wanafiki, shari zao, malengo yao, mikakati yao. Hivyo katika aya hii ya 94, ya'tadhiruna ilaikum idha raja'tum, anatuambia Shekhe Muhammad Swawi, Shekhe Muhammad Swabuni anatuambia almunasabatu la tazalu alayatu, bado aya hazijaacha tatahaddathu anil munafiqina, aya bado zinawazungumza wanafiki. Ni watu hatari sana. Alladhina takhallafu anil jihadi, ambao walijiweka nyuma wakamwacha mtume na maswahaba zake kuelekea katika vita vya Tabuk. Wajau, walafu wakaja, yuakiduna tilka al-a'dhar, kuja kutilia mkazo zile nyudhuru zao, bil aimani al-kadhiba, kwa viapo vya uongo. Wakad dhakara taala, mtukufu subhana ametaja min makaidi lmunafiqina, katika jumla ya vitimbi na mikakati ya wanafiki ameutaja Masjid ad-Dirar, kwamba hawa walifika kujenga nyumba wakaipa jina la kuwa ni msikiti, lakini wao hawakukusudia msikiti. Alladhi, nyumba ambayo banauhu liyakuna wakran litaamuri ala lislami walmuslimin, walijenga nyumba hii kwa madhumuni iwe kituo na ofisi dhidi ya kuwapiga vita Waislamu na Uislamu. Wahadhara nabiyahu, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake akamhadharisha mtume wake minasalati fihi, asije akaswali katika msikiti huu, pamoja na kwamba jina wenyewe wameuita msikiti na dharura. Wakati walipoomba idhini ya kuujenga msikiti huu, dharura zilikuwa kama zinaonyesha za kweli na za haki. Dharura zao walisema, katika maeneo yetu kule Kuba, wakati wa usiku na mvua kuna kuwa dharura kufika katika msikiti wa Kuba. Watu wengine wanakuwa wagonjwa, ya Rasulallah, kwa hivyo hawawezi kufika msikiti wa Kuba. Tunataka tujenge msikiti katika maeneo ya jirani yetu, ili wale waliokuwa na udhuru na siku za mvua basi tuswali pale pale. Maneno yakaonekana kuwa ni mazuri, kama kwamba wakapata okee ya kujenga huo msikiti, lakini wao katika nyoyo zao hawakuwa na hiyo nia ya kujenga msikiti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika aya hizi atautaja msikiti huu liannahu lam yushayyad ala asasin min attaqwa, Alikatazwa Bwana Mtume kwenda kuswali katika msikiti huu kwa sababu haukujengwa kwa madhumuni ya uchamungu. Na tutakuja kuona katika aya zinazouelezea msikiti huu. Mathalan, tunao msikiti wetu hapa Meli Nne, haujai kwa sala za jamaa za kawaida, na karibu yake haujai kwa sala ya Ijumaa, lakini pengine kwa dharura ndogo sana hapa pengine panasomwa bismillahi, basi watu wakaamua hapo penye kiwanda cha mbao wajenge msikiti wa kutofautiana na msikiti huu, na makombora yanayotoka pale wakaudhani na kuufananisha kama msikiti huu kuwa ni kanisa. Msikiti huo nao ni Masjidu Dhirar. Usiende ukaswali katika msikiti kama huo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anamwambia mtume wake wakati ameshafika Tabuk, anamwambia yaatadhiruna ilaikum, watakuja kutaka udhuru kwenu Muhammadi na maswahaba zako wanafiki, mtakaporejea kule Madina, yaatadhiruna ilaikum, watakuja kuomba samahani na kutaka dharura. Idha raja'atum ilaihim, pale mtakaporejea kwao, watakuja kuleta dharura za uongo. Hili Muhammadi ulielewe, litatokea. Sasa wakati huo watakapokuja, kul, sema Muhammadi, la ta'tadhiru, msitake udhuru, msiombe samahani. Kwa nini msijisumbue kuomba samahani? Lan nu'mina lakum abadan, milele hatutawa tena nyinyi. Lan nu'mina lakum, nyinyi hatutawaamini tena. Kwa nini hatuwaamini? Qad nabba'ana Allahu, tayari Mungu ameshatufahamisha, ameshatuwekea wazi. Min akhbarikum, habari zenu zote tunazo. Kwa nini hamkwenda Tabuki? Taarifa zenu zote tunazo. Kwa hivyo msipate tabu ya kuapa wala msipate tabu ya kuomba dharura. Mungu kashatwambia nyinyi sio wenzetu. Haya majawabu anapewa Bwana Mtume kabla hajarudi kutoka Tabuki, na alipokuja walikuja wanafiki zaidi ya 80 kuja kumuomba radhi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume hakuwajibu kitu. Ya'tadhiruna ilaikum idha raja'tum ilaihim. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, watakuja kutaka udhuru kwenu, idha raja'tum ilaihim, pale mtakaporejea kwao. Ay ya'tadhiru ilaikum haulai almutakhallifuna, watakuja kutaka udhuru kwenu hawa waliokuwa wamebaki nyuma, an ghazwati Tabuk, wakakosa kwenda katika vita vya Tabuk. Idha raja'tum ilaihim, pale mtakaporejea kwao, min safarikum wa jihadikum, kutoka katika safari zenu na jihadi zenu. Qul, wakati huo sema Muhammad, la ta'tadhiru, msije kutaka udhuru, lan nu'mina lakum, sisi hatutawaamini tena. Imekuja kwa harfu ya lan, lan nu'mina lakum abadan, nyinyi hatutawaamini tena. Ay qul lahum, wambie, la ta'tadhiru, msitake udhuru, falan nusaddiqakum, Sisi hatutawasadikisha fima taquluna, kwa yale yote mtakayoyasema. Kwa nini hatuwasadikishi? Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mwenyezi Mungu ameshatupa taarifa zenu, tunawajueni nyinyi kama wanavyosema A to Z, alifu mpaka ye, tunawajua. Kwa hivyo msipate tabu ya kutudanganya. Qad nabba'ana Allah, kwa hakika ametupa habari Allah, min akhbarikum, kutokana na taarifa zenu. Ay qad akhbarana Allahu bi ahwalikum, Allah ametueleza hali zenu. Wama fi dhamairikum, na ametueleza kilichomo ndani ya dhamira zenu. Minal khubuthi wan nifaqi, nyinyi ni wachafu ndani humo na unafiki mmeubobea. Kwa hivyo msije mkapata tabu. Tayib. Wasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala matendo yenu atayadhihirisha na mtume atayaona na waumini watayafahamu matendo yenu yanayothibitisha kuwa nyinyi ni wanafiki. Wasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu Subhana atayaona matendo yenu, kwa maana atayadhihirisha watu wayaone, mtume wake atayaona na kuyabainisha, na waumini watajua kwamba nyinyi sio watu wa kweli, nyinyi sio watu wa haki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anarejea Madina, kwa hadithi iliyopokelewa na Muqatil, aliwaambia maswahaba zake wakati walipokuwa wanarejea Madina, wanafiki hawa la tujalisuhum, ni marufuku kukaa nao katika baraza moja. Mahala popote atakapokuwa mnafiki msikae, wala tukallimuhum, wala wanafiki msiwasemeshe. Haya yalikuwa maagizo ya Bwana Mtume kwa maswahaba zake. Wasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, ay wasayara Allahu wa rasuluhu amalakum fima ba'du, mtafanya nini? Mungu atadhihirisha. Atatubuna, je, mtatubia min nifaqikum au tuqimuna alaihi, au mtaishi katika unafiki mpaka kufa kwenu. Thumma turadduna, mukimaliza zamu yenu ya kuishi katika dunia, kisha mtarejeshwa ila alimil ghaibi washahada, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana, anayeyajua yanayofanyika kwa dhahir ashahada, na anayoyajua yanayofanyika kwa siri alghaib. Ila alimil ghaibi washahada, ay thumma turjauna ba'da mamatikum, kisha mtarejeshwa baada ya kufa kwenu, ila Allahi ta'ala alladhi ya'lamu sirra wal alaniya, ambaye yeye anajua siri na anajua dhahir, mtarejeshwa kwake. Wala takhfa alayhi khafiya, kwa Mwenyezi Mungu hakifichikani chochote chenye kufichikana, kiwe kidogo aina gani. Elewa hicho mbele za Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama utakikuta na kitapimwa. Kikiwa cha kheri utapata kheri zake, kikiwa cha shari utapata shari zake, au Mola akusamehe. Fayunabbiukum, Wakati huo Allah atawapa habari bima kuntum ta'malun, yale yote mliokuwa mkiyafanya. Fayukhbirukum, Mwenyezi Mungu atawapeni habari inda wuqufikum baina yadaihi, wakati mukisimama mbele zake, bi'amalikum kulliha, kwa matendo yenu yote muliyoyafanya katika dunia. Wayujazikum alaiha, na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa matendo hayo aljazaa aladil, atawalipa malipo ya uadilifu. Jazaa wifaqa, atawalipa watu waliofanya dhulma malipo yaliyomuafaka na matendo yao. Ama watu waliofanya twaa, Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yaliyokuwa hayana hisabu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtanabahisha mtume wake kwa kuambia wanafiki maneno haya kwamba sisi hatukuaminini tena. Sayahalifuna billahi, wakati huo watapanda ngazi ya kutaka kuaminiwa, ngazi ya kutaka kuaminiwa. Wataapa viapo vya Mwenyezi Mungu, wataapa viapo vikubwa vikubwa. Sayahalifuna billahi lakum, wataapa wakimuapa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukuaminisheni. Muone hawa kumbe ni waumini wenzetu, hawa kumbe ni wa kweli, kwa sababu viapo wanavyotumia ni vile ambavyo Waislamu wanaviamini na kuvikubali. Sayahalifuna, wataapa wanafiki lakum, kwa ajili ya kuwaridhisha. Idha nqalabtum ilaihim, pale ambapo nyinyi mtakaporejea kwao. Lituuridhu anhum, wanafanya hivyo sio kwamba wanaapa kuwa ni waumini, wanataka muwapuuze, muwaone basi yamekwisha, muone hawa ni wenzetu. Lituuridhu anhum, ili lile tatizo la kumuacha Bwana Mtume mulione ni suala dogo basi. Wanaapa kwa kutengeneza mazingira hayo ili wapate kurudi kuwa karibu na nyinyi. Allah anasema kama lengo lao ni hilo, fa'aridhu anhum, wapuuzeni, wekeni mbali, musiwe karibu nao. Kwa nini? Innahum rijisun, kwa sababu wanafiki ni sawa sawa na kinyesi. Rijisun ni uchafu, ni kinyesi. Aili annahum kalqadhari, ni kama kinyesi, namna walivyo na tabia mbaya wanafiki. Likhubuthi batinihim, kwa sababu ya ule ubaya uliomo ndani ya nyoyo zao. Usiwaone watu wamekoga, usiwaone watu wameshaini, wamevaa vizuri, kama ndani ya nyoyo zao hamna imani, kama tulivyosema katika darasa la jana kule, la khinziru ahabu ila Allahi minhum, nguruwe ana thamani mbele za Mwenyezi Mungu kuliko watu walio na khubthi, unafiki, ukafiri ndani yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, mkiwambia la ta'tadhiru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu bi akhbarikum wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Anamwambia mtume wake, wakiona hapo tayari kama kwamba umewaumbua ili wathibitishe bado wako na wewe, sayahalifuna lakum, wataapa kwa ajili yenu Waislamu kukuaminisheni, Ay sayahalifuna lakum billahi haulai almunafiqun idha inqalabtum ilayhim, ay idha raja'tum ilayhim min Tabuk mu'tadhirina, wakileta udhuru bil a'dhari alkadhiba, kwa nyudhuru za uongo, litu'ridhu anhum, ili nyinyi mufike mahala muone madamu wameapa basi bwana wenzetu hao. Sawa eh? Tayib. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Muhammad, am hasiba alladhina fi qulubihim maradhun, wasidhanie wala wasifikirie wale watu ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi ya ugonjwa wa unafiki, allan yukhrija Allahu adghanahum, kwamba Mwenyezi Mungu hatozidhihirisha zile chuki na ubaya wao dhidi ya Waislamu na Waislamu, Mungu ataudhihirisha. Alafu akamwambia mtume wake, wala unashau, kama tungelitaka Muhammad la arainakahum, tungelikuonyesha fulani fulani fulani, lakini fala araftahum, wallahi utawajua Muhammad. Wanafiki utawajua bisimahum, wanafiki wanazo alama, wala taarifannahum, na wallahi utawajua fi lahani alqauli, katika maneno yao namna wanavyozungusha zungusha, leo kasema hili, leo kasema hili, mara kaapa uongo. Fi lahani alqauli, wallahu ya'lamu a'malakum. Anasema utawajua tu wanafiki, na wewe ukiwa makini utawajua tu wanafiki. Mara kaapa kiapo hichi, mara kaahidi kitu hichi, mara amesema nitakuwa hivi. Hizo zote ni katika alama za unafiki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema sayahalifuna lakum idha nqalabtum ilaihim litu'ridu anhum ay litasfahu anhum, wanataka muwapuuze musiwashughulikie. Walitu'ridu an dhammihim, na mulipuuze lile kosa lao lionekane kama jambo dogo sana kwa vile viapo vyao, viapo ambavyo mpaka kesho tunavishuhudia. Watu hutumia viapo katika kuwadanganya watu na kuwafanya watu waamini, na wao tunawaambia kama alivyosema Mwenyezi Mungu, lan nu'mina lakum, kwa viapo vyenu tena hatuwaamini tena. Kwa nini? Qad nabba'ana Allahu bi akhbari, Mungu ameshatueleza viapo vyenu sio vya kweli. Hata kama mnaapa hatuwaamini tena. Tunafahamiana? Tutakiangalia kiapo kinaapwa na nani, lakini tu kwa kuapa ukajitwisha msahafu wala hutudanganyi, labda utawadanganya hao hao wasiowaelewa wanafiki, lakini hata ujitwishe misahafu 10 kichwani, kwa kuwa ushatuibia, tushakujua wewe ni mnafiki na hatukuamini tena. Hapa utakavyoapa, Mwenyezi Mungu anatuambia qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mungu ameshatueleza habari zenu. Kuna watu wataapa lakini msiwaamini. Tunafahamiana? Tayib. Sayahalifuna billahi lakum litu'ridhu anhum, ili muwapuuze. Fa'aridhu anhum, kama wanataka wapuuzwe wapuuzeni. Ay fa'aridhu anhum i'radha maktin, lakini wapuuzeni upuuzaji wa kuwachukia, wajitinabin, na upuuzaji wa kuwaepuka. Wakhalluhum Wakhalluhum makhtaru, waacheni na lile waliloliteua wanafiki lianfusihim, kuziteulia nafsi zao, minal kufri wan nifaqi. Qala Ibn Abbas yuridu tarka alkalami wassalam, anakusudia Mwenyezi Mungu kama tushathibitisha hawa ni wanafiki, hata kukaa nao katika baraza nao, hata kuzungumza nao katika vikazi nao, hata kuwasalimia wao sio wa kuwasalimia. Innahum rijsun. Kama kuna mtu anahoji, kwa nini hawa tusikae nao? Kwa nini hawa tusizungumze nao? Kwa nini hawa tusile nao? Allah anatuambia illa innahum rijsun liannahum qadharun, kwani wanafiki ni uchafu. Wanafiki sio wasafi, wanafiki ni uchafu, na ukikaa na uchafu na wewe utakuchafua. Msikae nao hao wachafu. Tayib, innahum rijsun liannahum kalqadhari likhubuthi batinihim wa maawahum jahannam, na marejeo yao wakifa na unafiki ni motoni. Ay masiruhum ila jahannam hiya maskanuhum wa maawahum jazaan bima kanu yaksibun. Jahannam itakuwa ni malipo ya yale waliokuwa wakiyachuma na kuyafanya katika dunia. Tumeona hatua ya kwanza, wanafiki walikuja na uongo wa kawaida. Walipoambiwa hatuwaamini, wakachukua nafasi ya pili ya kiapo ili kutuonyesha kwamba wao ni katika sisi. Katika ile almunafiqun, siku zote tulisema wanafiki wana nguzo zao tatu. Wanafiki wana nguzo tatu. Moja miongoni mwa nguzo hizo, ittakhadhu aimanahum junnatan, viapo vyao ndio wamefanya ngome wasiweze kujulikanwa undani wao. Ittakhadhu aimanahum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum saa ma kanu ya'malun. Lakini ngome yao ya pili ya kujifichia, wa idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, ukiwaona wanafiki wana mavazi mazuri ya Kiislamu kuliko hata wale Waislamu wenyewe. Kwa hivyo vile vile wanafiki wanajificha katika mavazi ya Kiislamu, pamoja na kwamba Bwana Mtume anasema ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama, mtu atakayekuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, man kana thaubahu, ni yule mtu ambaye nguo zake mbili, shati na shuka yake, kanzu na shati na kanzu na shuka yake, thiyabal anbiyai, akawa anavaa nguo za manabii, lakini wa af'aluhu af'ala aljabbarina au af'alu aljabbarina, matendo yake ni matendo ya watu wakorofi. Lakini ukimuona katika mtazamo wake, kavaa kanzu, kavaa kofia, ni mtu mzuri kabisa, lakini matendo yake sheitani ana afadhali. Basi watu hawa Mtume anasema ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama, wana adhabu kali watu hao siku ya Kiyama, kwa sababu anakudhuru wewe kwa urahisi. Hata kama unafukuzwa na watu wakorofi, unadhani ngoja nimkimbilie yule kavaa kanzu na kofia, kumbe hapo unapokimbilia ndio unakimbilia pabaya zaidi. Ndiyo Mtume akasema ashaddu nnasi adhaban yauma alqiyama, atakayekuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, man kana thaubahu, mtu ambaye nguo zake mbili, thiyabal anbiyai, Ni nguo za mitume, thiyabal abrar, nguo za watu wema, lakini wa afaluhu, matendo yake, wa afala aljabbarina, ni matendo ya watu wakorofi. Kuna watu swala ya asubuhi unaswali nao kama watu, swala ya dhuhuri unaswali nao kama watu, swala ya alasiri unaswali nao kama watu, swala ya magharibi na isha unaswali nao kama watu, Ijumaa unaswali nao kama watu, lakini mikakati walionayo Ibilisi ana afadhali, maana Ibilisi angalau wakupoteze, lakini wao wanataka wakuue kabisa. Lakini mchana ukiwakuta uwezi ukaamini. Wanakuja msikitini, tunaswali nao, swala ya asubuhi tunao, tena insha Allah walizonazo wao, wewe unaofika msikitini mwanzo hauwezi ukawapata. Insha Allah, swala ya subuhi tunao, ya dhuhuri tunao, magharibi tunao, isha tunao, lakini kutoka baada ya isha kwenda katika swala ya asubuhi inayofuata, hapa pana mambo hapa yanafanywa na hao waliovaa kanzu na kofia, huwezi ukaamini. Basi watu hao mbele za Mwenyezi Mungu ashaddu adhaba yaumal qiyama. Lakini leo wacha wafanye unafiki wao, wako kwa ajili ya dunia yao, kwa sababu hata hao walioanzisha unafiki, sababu kubwa ilikuwa kwa nini wapoteze madaraka yao. Yuko mtu mmoja anaitwa Abu Amir, baba wa sahaba aliyekoshwa na malaika baada ya kufa, anaitwa Handhala, sahaba huyo. Bas Abu Amir alikuwa mnaswara huyu, akawa rahib, bwana wazuoni mkubwa, lakini alipokuja Nabii Muhammad kupewa utume, akaona kama kwamba mamlaka na madaraka yake yameshuka, akaapa, mahala popote Muhammadi utakapopigwa vita, nitashirikiana na hao watu kukupiga vita. Sababu kubwa nini? Kutetea ugali wake, na ugali ndio utakaowapeleka motoni. Sawa eh? Kuna watu wameua kwa sababu ya ugali tu. Kuna watu wametesa wenzi wao kwa sababu ya ugali tu. Kuna watu wamewaacha vilema watu kwa sababu ya ugali tu. Kwa hivyo wajiandae kwamba moto wa Jahannam wallahi utawachoma, wasiwe na wasiwasi kabisa, wajijue tu kwamba wao watakwenda kuchomwa na moto wa Jahannam. Yale maneno ya kipuuzi kwamba mtu unaweza ukakufuru kwa maksudi, alafu ukamwambia Mungu mimi nimetubu sasa hivi, ukufuruji kama huo, Mungu hakubali upumbavu kama huo. Shafahamu eh? Wale wanaokosea bijahala, sawa. Tayib, fa'aridhu anhum innahum rijsun wa ma'awahum jahannam, na makazi yao ni motoni. Tulikuwa tunasema nguzo zile za wanafiki, moja ni kiapo, ya pili idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, ya tatu wa in yaqulu, wana maneno laini, maneno mazuri, maneno ya kuaminisha. Tasmaa liqaulihim, wewe utasikiliza na utapenda maneno yao, lakini kwa uhakika Mwenyezi Mungu anawatambulisha hao kuwa ni wanafiki. Tunakwenda pamoja eh? Kwa hivyo tunarudi kusema kad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mungu ameshatueleza taarifa zenu. Kwa hivyo hatuko tayari tena kukuaminini, wala msijisumbue. Ili tuwaamini tena, anasema Mwenyezi Mungu, sayahalifuna billahi lakum, watakuja tena na gea nyingine, wawaapieni kwa Allah, Kuwaaminisheni kwamba wao ni wa kweli, wao ni waaminifu. Lituuridhu anhum, ili muwapuuze. Ndio Mungu anasema fa'aridhu anhum, wapuuzeni kama wanavyotaka wenyewe. Kupuuza ya Mungu hapa anakusudia tusishughulike nao, tusiwasemeshe, tusikae nao, tuwaachilie mbali huko. Sawa eh? Alafu taib, wa maawahum innahum rijisun. Allah anasema hao watu hao ni uchafu, hao watu hao ni najisi. Wa maawahum jahannam, na makazi yao uchafu huo ni motoni. Ay maswiruhum ila jahannama hiya maskanuhum wa maawahum jazaan bima kanu yaksibun. Malipo ya unafiki na ukafiri hakuna malipo mengine isipokuwa ni kwenda motoni. Ay jazaan lahum ala nifaqihim fi dunya wa maktasabuhu, na kile walichokichuma minal athami, katika madhambi, malipo yao ni motoni. Kama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaulizwa na waumini, kwa nini hawa ya Rabbi wanafika kuapa, wanataka nini kwetu, hali ya kuwa tushawaambia hatuwaamini tena? Anasema yahalifuna lakum litardau anhum, wanaapa kukuwapieni ili nyinyi muwaridhie, muwaamini, muwaone wezenu, muwaone wa kweli. Yahalifuna lakum, wanaapa kwa ajili yenu, litardhau anhum, ili nyinyi muwe radhi nao. Anasema mfasiri kararahu, maneno haya Mwenyezi Mungu ya kiapo ameyarejea tena, libayani kadhibihim, kwa madhumuni ya kubainisha wanafiki ni waongo, walitahadhiri minal ightirari, na anatutahadharisha Allah tusidanganywe, wanafiki wasitudanganye. Anatutahadharisha minal ightirari bimaadhirihim, kwa zile nyudhuru zao alkadhiba, za uongo, wasitudanganye. Hivyo ndivyo anavyosema Allah Ayahalifuna lakum bi'a'dhamil aymani, wanaapa kwenu kwa viapo vikubwa vikubwa kabisa, liyanalu ridhakum, ili wapate radhi zenu. Kaapa bwana mwaminifu, bwana mkweli, bwana. Nilifurahi sana, niliwahi kusema, nilimsikia kiongozi wetu wa nchi, mama yetu mpendwa, mama anayejitambua, mama apate ulinzi wa Allah, Mungu amthibitishe katika taa, ajitahidi kuongoza kwa uadilifu na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja naye. Aliwahi kusema katika viapo alivyokuwa anawaapisha wasaidizi wake, akawaambia kuna watu hufikwa na matatizo wakawa wanashangaa matatizo wameyapata wapi, hawajui kwamba viapo, alisema neno hilo hawajui watu kuwa viapo vina madhara, viapo vinakamata. Watu wanadhani kunyanyua msahafu ni utamaduni katika nchi hii, kwamba unaweza ukanyanyua baada ya wiki ukaongeza sifuri mara tatu, ukachukua bilioni zako tatu ukajenga ghorofa lako. Wallahi, msahafu ulionyanyua haukuachi. Kama haukukuadhiri hapa duniani, utakwenda kukushtaki mbele za Mwenyezi Mungu kwamba huyu aliwaaminisha Waislamu au watu wa taifa lake Kwamba yeye atakuwa muaminifu kwa kuninyanyua mimi kitabu chako kitukufu, lakini huyu hakutekeleza yale ambayo alinyanyua kitabu chako kitukufu. Watu walimuamini kupitia kitabu chako ya Allah. Mimi namshtaki mbele yako huyu, shafahamu. Lakini hata hivyo wale waongo, Mwenyezi Mungu ametwambia tuambie, lan nu'mina lakum, hatuwaamini ni tena kwa viapo vya uongo. Kad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mungu ashatueleza. Tunafahamiana eh? Viapo vingi vya uongo, watu hawaheshimu viapo vyao. Unapoapa maana yake unamwambia Mungu, hawa watu hawa nataka wasiniamini mimi, wakuamini wewe ya Allah. Nimenyanyua kitabu chako, mimi nitakuwa mwadilifu, mimi nitakuwa mwaminifu, mimi nitakuwa mkweli katika taifa langu, sehemu yoyote nitakayoweka kuwekwa kuwatumikia wananchi wa nchi hii. Alafu wewe unajipa mshahara mwenyewe, unajitononoa mwenyewe. Wallahi kiapo chako kitakukamata, na sisi hatukuamini tena kwa sababu ya wewe kunyanyua msahafu. Tunakwenda pamoja eh? Fa'aridhu anhum innahum rijsun wa ma'awahum jahannam. Makazi ya watu wanaoapa viapo vya uongo, makazi yao Allah anasema ni motoni. Yahalifuna lakum, Allah anasema wanaapa wanafiki kuwaapieni nyinyi na kuwaaminisha kwamba wao ni katika nyinyi, litardhau anhum, ili nyinyi muwe radhi nao, muwasamehe, muwapende. Kararahu libayani kadhibihim walitahadhiri, na kutuhadharisha Allah minal ightirari, tusidanganywe tena bimaadhirihimul kadhiba, kwa nyudhuru zao za uongo. Ay yahalifuna lakum bi'a'dhamil aymani liyanalu ridhakum, wanachotaka wapate radhi zenu eh? Waweza ukaona kwa nini Qur'ani inatafsirika hivi, huku wanafiki, huku hivi. Ndio wanafiki wanazo alama zao, si ndio jamani? Hata kama ukiwaona wanaingia msikitini, kama alama hizo wamekamilisha, hao wanakuwa wanafiki moja kwa moja, si ndio alivyosema Mtume, idha hadatha wa idha utumina wa idha waada. Zikikamilika hizi, Mtume anasema wa in salla wa sama, hata kama utamuona anaswali na anafunga, huyo ni mnafiki. Kwa hivyo miongoni mwa alama zao kuwapa viapo vya uongo, miongoni mwa alama zao mavazi, wanavaa mavazi ya Kiislamu, miongoni mwa alama zao ukiwapa shirika wanaua. Kwa hivyo tunawaambia Qur'ani haikuwazungumza akina Ubay ibn Saluli peke yao, bali Qur'ani inaendelea leo na itaendelea kesho, na kama dunia itakuwepo itatafsirika baada ya miaka 200 ijayo, wakati sisi tukiwa sote tushakuwa chini ya ardhi. Tumefahamiana? Tayib. Jazaan bima kanu yaksibun yahalifuna lakum litardau anhum, viapo vyao hawaapi kwa sababu ya kuheshimu viapo, wanaapa kwa sababu wakuridhisheni nyinyi. Sasa Mwenyezi Mungu anatoa judgment, anasema fa in tardau anhum, kama nyinyi mtakuwa radhi nao, mtawapenda kwa viapo vyao vya uongo, fa inna Allaha la yardha anil qaumil fasiqin, Mungu hawezi kuwa radhi na hawa watu wahuni. Kwa hivyo nyie hata mkiwa na radhi nao, Mungu haridhiki nao. Kuwa radhi nyinyi na wao hakuwapatii daraja yoyote mbele za Mwenyezi Mungu, ili mradi wao wanakwenda kinyume na amri za Allah. Sawa?
Anayepaswa kuridhishwa kwanza ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna mtu anataka kupata radhi, kwanza amridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, alafu tena ndiyo ashuke kwa viumbe wake Allah subhana. Lakini kwa kukuridhisha wewe wakati Mungu anamkera, Mungu hawezi kuwa radhi eti kwa sababu kakuridhisha wewe. Tunakwenda fa in tardhau an, ikiwa nyinyi Waislamu baada ya kutanabahishwa na kuzinduliwa kwote huko mukawakumbatia wanafiki, fa inna Allaha, tambueni Mwenyezi Mungu la yardha anil qaumil fasiqin, Mwenyezi Mungu hawaridhii watu wahuni. Ay fa in raditum anhum, nyinyi mkiwaradhi juu lao, fa inna ridhakum la yanfa'uhum, radhi zenu nyinyi haziwezi kuwasaidia. Lianna Allaha sakhitun alaihim, kwa sababu Mungu kashaghadhibika nao. Mungu kashaghadhibika nao. Qala Abu Suudi wa wad'u alfasiqina wa wad'u alfasiqina mawdi'a adh-dhamir litasjili alaihim bilfisqi walkhuruji ani at-ta'a, ilivyo ikawa fa inna Allaha la yarda anhum, ilikuwa hivyo, lakini Mungu akaondosha anhum, akasema fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqin, kwamba wanafiki ni watu wahuni waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hivyo wewe hata ukimpenda muhuni, ukimpenda fasiki, ukimpenda muhuni, ukampenda mwizi, ukampenda mnafiki, aelewe huyo anayependwa na wewe kwamba mapenzi yako wewe hayatamsaidia chochote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu anataka anufaike, apate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka hubbaka ya Allah wa hubba nabiyika ya Allah wa hubba man yuhibbuka ya Allah. Hili ndio la kuliomba, penzi la Allah, akupende Allah. Akikupenda Allah atatangaza mbinguni, amwite Jibril, fa inni uhibbu fulan fa ahibbahu, na wewe mpende. Akishakutangaza hivyo Jibril na yeye anakupenda, alafu anaambiwa atoe taarifa, ya ahla samai, wakazi wa mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulan, Mwenyezi Mungu anampenda fulani, fa ahibbuhu, mpendeni fulani. Basi wanakupenda wakazi wa mbinguni. Alafu anashuka ardhini, anakuja kutangaza ya ahla al-ardhi, wakazi wa duniani, inna Allaha yuhibbu fulani, Mungu anampenda fulani, fa ahibbuhu, mpendeni fulani. Ndio maana hata ukamwekea mikakati ummalize, umtokomeze, umuangamize, mwisho unashangaa we, kwani huyu watu anawapa nini? Wanampenda, hawapi chochote hivyo. We unamaliza mikakati yako na mabalaa yako kutaka kummaliza. Huwezi kummaliza wewe, kashapendwa na Mungu. Lau tungelikuwa tunafahamu na kuishi na maelekezo ya Allah, tusingelichuma dhambi zisizokuwa na sababu. Lakini hatutaki kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo muendeshaji wa dunia. Tuko katika kupambana na Mungu, maamuzi ya Mungu yasitekelezeke. Ndio akina Karuni, akina Firauni na wafuasi wao leo katika dunia mara zote wako tayari kupindisha anayoyataka Mungu, hata ikibidi kwa kumwaga damu, lakini potelea pote. Unafahamu? Tayib, Allah tabaraka wa taala anaelezea, anaendelea kutufafanulia juu ya suala zima la unafiki. Anasema al-a'rabu, mabedui, ashaddu kufra, ukafiri wao ni mkubwa mno, wanifaka, na unafiki wao ni mkubwa mno. Hawa Aarabu Ahlul badwi ni wale watu wanaoishi mashamba. Al-a'rabu, wale mabedui wanaoishi mashamba. Ashaddu kufran wa nifaqa, ay wa a'dhamu nifaqa min ahli al-hadari, kuliko watu wa mjini. Wale watu wa shamba unafiki wao mkubwa zaidi, ukafiri wao mkubwa zaidi. Na hata Firauni alipotaka kutaka wachawi ili waje kupambana na Musa, aliwaambia watu wake, au watu wake walimwambia, wabaath fil madaini hashirin, ukitaka wachawi hapa wilaya ya mjini hakuna baba, zunguka huko mikoani, ya atuka bikulli saharin. Huko kuna mijitu imebobea uchawi. Maana yeye kila uchao ana namna ya kutafuta kutengeneza uchawi mpya. Ushafahamu? Kwa hivyo al-a'rabu ashaddu kufran. Hapa mjini hata mtu akiwa mchawi akimkuta kijana kavaa kanzu nzuri haimtoi roho, kwa sababu akimroga huyu kavaa kanzu nzuri, atamkuta mwingine kavaa suti nzuri, atakuja kumkuta mwingine kaja na gari mzuri, atawaroga wangapi? Lakini kijijini ukijifanya we mtu wa kushaini shaini, bundi litakuja kulala kitandani pako, ukifunua shuka unamkuta bundi umelala naye. Ashaddu kufran. Watu wanakimbia miji yao bwana, usifanye masara. Kwa nini? Lijafaihim wa kaswati qulubihim, watu hawa wanakuwa wakavu, wanakuwa nyoyo zao ngumu, haziingii mawaidha kirahisi. Wa qillati mushahadatihim li ahli lkhairi wassalahi, na ni muda mchache sana wao wanaoishi na watu wema na watu waliotengenea. Muda mwingi wao wanaishi hivyo hivyo kipeke peke yao tu, mtu kucha nzima ule mchana kutwa mzima yuko porini tu basi. Tunafahamiana eh? Wa ajidaru, na hili la kuishi maeneo hayo linapelekea alla yaalamu hududa ma anzala Allah, wasiweze kujua mipaka na hukumu na sheria alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kule katika kitabu cha Taalimi kuna maneno mawili makubwa sana, mazito sana. Anasema yule muandishi, wanawazuoni wanasema mtu akipewa ilmu alafu ile ilmu yake asiifanyie kazi, Mungu anamsalitishia mambo mawili. Jambo la kwanza analosalitishwa nalo, yule mtu huwa anakwenda kukaa vijijini, hata kama ana maelimu tele, lakini anakaa wapi? Vijijini. Hakuna msomaji kijijini. Vitabu utakung'uta mpaka mwisho utachoka. Mwisho watakuwa wanakuja kukuroga we mwenyewe, yamekwisha, na we unauliza nitawarogaje wao. Elimu haikuleta faida hapo eh? Sababu ya pili, mtu kama hakuitumia ilmu yake, Mwenyezi Mungu anamsalitisha, anakuwa chini ya kiongozi wa nchi. Ana maelimu tele, lakini elimu yake hawezi kuisomesha. Huwezi kumkosoa bosi wako, ushafahamu eh? Kwa hivyo elimu anayo, lakini haina kazi yoyote. Usishangae kumuona mwanawazuoni mkubwa akiwa chini ya mfalme, elimu yake imekufa. Ushafahamu? Inawezekana ikawa mwisho, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ndio elimu yake ilipomalizikia hapo. Al-Fatiha. Haya siyasemi mimi, yako katika kitabu cha Taalim Almutaallim Tariqa Ataallum, yako maneno haya, kila mtu akadurusi. Shafahamu eh? Kwa hivyo ogopa sana kuwa chini ya mfalme, wala sio fahari mwenye ilmu ya dini kuwa chini ya mfalme. Elimu hiyo ishakufa, haifanyi kazi tena.
Tunafahamiana vizuri. Wa ajidaru, kule kukaa kwao huko mabeduini kunapelekea alla yaalamu, wasiweze kujua hududa ma anzala Allah, hukumu na sheria alizoziteremsha Mwenyezi Mungu ala rasulihi, kwa mtume wake. Aiwahum aula bi alla ya'lamu, wao ni bora kutokujua ma anzala Allahu ala rasulihi min al-ahkami wa sharai. Qala fil bahari wa innama kanu, wamekuwa ashadda kufran wa nifaqa lifakharihim wa taishihim wa tarbiyatihim bila saisin wala muaddibin. Maisha yao hawa wanaishi holela, hawana kiongozi, hawana wa kuwafundisha adabu, kwa hivyo wanaishi tu hivyo hivyo. Anatuambia hivyo katika Bahrul Muhiti. Faqad nashau kama shau, wamekuwa walivyotaka wenyewe. Walibuudihim an mushahadati lulamai, na kule kuwa mbali kwao kutokuwa karibu na wanawazuoni. Wa maarifati kitabillah, na kutokukijua kitabu cha Allah. Wa sunnati rasulihi, na kule kutokuzijua sunna za Bwana Mtume. Wao ukafiri unakuwa wa kweli, na unafiki unakuwa wa kweli, na uchawi unakuwa wa kweli, na roho mbaya zinakuwa za kweli, sio maskhara. Fakanu atlaqa lisanan bilkufri, wamekuwa ndimi zao nyepesi sana kuzungumza ukafiri. Min munafiqail madina au min munafiqil madina, kuliko wanafiki wa Madina mjini. Yani wanafiki wa hapa mjini wana nafuu, wachawi wa hapa mjini wana nafuu. Ushafahamu eh? Kama nilivyokuambia, hata akikuona unakula basmati, akikuroga we kwa basmati, nyumba ya tatu kuna basmati nyingine. Japo ni mroge huyu, akenda nyumba ya tatu anamkuta kuku wa kuvumbika. Ushafahamu eh? Sasa atawaroga wangapi hapa mjini? Tunakwenda pamoja. Wallahu alimun, Mwenyezi Mungu anajua, hakimun, tena ana hikma, alimun bi khalqihi, hakimun fi sun'ihi. Wa minal a'rabi, na miongoni mwa mabedui, man, kuna bedui ambaye yatakhidhu, anafanya ma yunfiku, kile anachokitoa pale inapopita kofia pale, na yeye si analazimika achangie. Tunawazungumza wanafiki eh? Wako katika msikiti wa Mtume. Sasa kama ule mchango unataka kufanya jambo kadha, kofia inapitishwa, na yeye si analazimika afanye nini? Achangie, japokuwa anaona anapoteza bure pesa yake. Sasa ndio anaowazungumza hapa, wa minal a'rabi, miongoni mwa mabedui, man yatakhidhu, yuko anayefanya ma yunfiku, kile anachokitoa kuchangia, maghraman, anaona gharama na jukumu lisilokuwa na faida. Afanyeje tu, kwa kuwa kama hajachangia ataonekana siye, lakini anaona kuwa ni maghraman. Sawa eh? Aiwa min haulai al-a'rabi al-juhalai, wajinga, man yaudu, yuko anayehisabu ma yasrifuhu, kile anachokitoa fi sabilillah, wa yatasaddaqu bihi, na anachokitoa sadaka, anaona gharamatan, ni gharama, wa khusrana, na anaona khasara isiyokuwa na faida. Liannahu, kwa sababu yeye la yunfiquhu ihtisaban, hatoi kwa kutarajia thawabu, fala yarju lahu thawaba Wayatarabbasu bikum dawaira, na siku zote wanawangojeleeni Waislamu ya wafike matatizo. Wanafiki siku zote wanangojea Waislamu ya wafike matatizo. Yatarabbasu bikumu addawaira ay yantadhiru bikum maswaibu dunia, wanakungojeleeni Yawafike maswaibu ya dunia. Liyatakhallaswa min a'bai nafaka, ili wapate kuokoka na haya majukumu ya kutoatoa misaada. Uislamu wenyewe ukisha basi, yani wao wanaomba Uislamu uishe wakati wowote. Kuna watu zinawachukiza sheria za Kiislamu, hawapendi kuzisikia hukumu za Kiislamu, hawapendi kuona mfumo wa Kiislamu ukitawala, na kwa mnasaba ukiwaangalia nje wanajiita Waislamu. Hao wote sio Waislamu. Shafahamu eh? Tayib, wayatarabbasu bikum dawaira. Mungu anasema alaihim dairatu sawi. Neno hili ni jumlatun i'tiradhiya, maneno yameingia kati hayo, liduai alaihim, kwa ajili ya kuwaapiza. Ay alaihim yaduru ladhabu walhalaku, ilo wanalokuombeeni nyinyi liwarejee wenyewe, ndio alaihim dairatu sawi, juu yao mzunguko wa mabaya unawazunguka wao. Mabaya yote yamewazunguka makafiri na wanafiki, pamoja na kwamba wenyewe wanajiona wakitembea wako salama. Dairatu sawi, wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu anasikia maneno yao na anajua vitendo vyao. Kwa kuwa aya hiyo si nzuri sana, tusimame kwa aya inayofuata. Wa minal a'rabi, miongoni mwa mabedui wapo, hawaishi watu wote wakawa wabaya eh? Wapo minal a'rabi man yu'minu billah, wapo wanaomwamini kikweli Allah, wal yaumil akhir, wakamwamini wakaiamini siku ya mwisho. Alafu wayattakhidhu ma yunfiqu, na anafanya kile anachokitoa inapopitishwa kofia, qurbatin inda Allah, anafanya ni ibada ya kumsogeza kupata radhi za Allah. Wapo hao eh? Wapo hao, anasema hii ni qurbati yangu inda Allah wa salawati rasul, na wanasema kile walichokitoa ni sababu ya kuombewa dua na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutakiwa msamaha na Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu anathibitisha, ala, zindukeni, innaha, icho wanachokitoa waumini kwa ajili ya kutaka radhi na qurbati inda Allah, qurbatun lahum, Mungu ameshathibitisha ni ibada ya kuwasogeza wao kupata radhi za Mwenyezi Mungu eh? Inna Allaha ghafurur rahim. Sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, Mwenyezi Mungu watu hao atawaingiza katika rehma zake eh? Inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Anasema katika suratu anasema Mwenyezi Mungu alladhina amanu, katika surati Tauba, alladhina amanu, wale walioamini, wahajaru, wakahama, wajahadu, wakaipigania dini ya Allah, jahadu fi sabilillah biamwalihim, kwa kutoa mali zao, wa anfusihim, wakajitolea na uhai wao, a'dhamu darajatan inda Allah, hao wana malipo makubwa mbele za Mwenyezi Mungu, daraja zao ni kubwa. Wa ulaika humul faizun, na watu hao ndio waliofanikiwa. Anasema mafanikio yao, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu, Mungu anawapa habari njema, watapata rehma zinazotoka kwake. Waridwan, anawapa habari njema, Mungu yuko radhi nao. Wa jannatun, Mwenyezi Mungu anawathibitishia kwamba watapata pepo. Lahum fiha naimun muqimun, wana wao katika pepo hizo neema na ukazi wa milele. Khalidina fiha abada, wakiingia peponi watakaa milele. Inda khalidina fiha abada eh? Inna Allaha indahu ajrun adhim, Mbele za Mwenyezi Mungu kuna malipo makubwa sana. Kwa hivyo wanaotoa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu wakiamini kuwa ni qurbat, Mungu anathibitisha kweli hiyo ni qurbatun lahu. Kwa hivyo insha Allah leo Mungu akijaalia, akituwafikisha, ile kofia yetu leo isitembee, leo tuweke msala hapa, tumthibitishie Allah kupitia aya hii kwamba anayetoa anataka iwe qurbatun lahum, tumthibitishie Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tutakachokitoa leo tunataka iwe kurba yetu mbele za Mungu, tunataka iwe salawatu rasul, mtume apate kutuombea, iwe salawatu rasul, mtume atutakie msamaha, na kwamba tuingie katika tabshiri ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi min ashabil janna lahum fiha naimun muqimun, tukapate neema hizo za ukazi wa milele, khalidina fiha abada, inna Allaha indahu ajrun adhim. Allahumma ya wasi'al maghfirati warahma, nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar, wa adkhilna al jannata ma'al abrar ma'a abaina wa ummahatina, Allahumma ma ahlina wa auladana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.